Alexander TV for professional update.
Batane ngena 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 lungi mwambe ndao ngeokyu timwase ile na ma mwame ile ntemuchu batane bikeke byasoa ono na chibya ono bikeke batane nalila lila nalila lila.
Yes bane, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Tuko na picha behind the camera. Kwa siku ya leo tutapiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Of course kuna mambo mengi ya msingi ambayo tutapiga naye story kwa siku ya leo. Yote ni maalum kwa ajili yako wewe shabiki na mfuatiliaji wa vipindi vyetu Alexander TV Online. Mambo vipi?
Fresh blaza.
Uko poa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Location leo
Kama kawaida blaza.
Esemiselecho.
Nakuja kukili bro, unaelewa?
Yeah.
Yeah.
Okay, kwanza anyway unatabiri vipi mapokezi ya video ya kazi hapa?
Yeah bro, kwa jinsi nimeshawaeleza watu toka awali mpaka sasa hivi. Nadhani video nitakavyoiachia kila mtu atakuwa yupo macho kwa ajili ya kuisubiria video mpaka hapo. Nadhani mapokezi yatakuwa ni mazuri kwa sababu nina imani.
Oh yeah.
Nina imani na kazi ninayoifanya itakuwa fresh zaidi.
Okay.
Yeah.
Tumeona umetokea na director mpya ambaye hatukuzoea sana kuiona kumuona director Spy katika kazi za Bana Ponga Family. Hiyo issue imekaaje kwa?
Na bro, sisi ni wasanii na so wasanii wa shuta fulani hapana. Na sisi ni wasanii wa washuta wote ambao tutamwona yupo Ridhaa, yupo Lili kufanya kazi tunafanya naye.
Yeah.
Kama Tolo tulimpigia Tolo simu akasema bado yupo busy na vitu vyake. Sebastian ndio hivyo, kuna dau zake ambazo alizipanda panda ambazo zikukaa sawa. Tusema basi kama utakuja na utayari sasa hivi tukamchukua Spy, hata Spy ange bro, yani kuna vitu fulani au kauli fulani fulani ambazo zikueleweka vizuri kwa upande mwingine.
Alipanda dau.
Yeah. Kwa acha tumchukue Spy.
Alijikuta. Alijikuta Sebastian.
Sijui brother, maana mimi walioongea nao walikuwa brother DM, mimi sikuongea naye. Yeah. Tukawa tumchukue Spy. Spy angesema tena yupo busy, tukachukua washuta ni wengi, hata Dego angechukulika na wengine.
Oh yeah.
Tukawa tuchukue Spy tufanye kazi. Spy mwenyewe alikuwa yupo real, yupo vizuri, yupo free. Tukasema basi tukafanye kazi, na tukakuja hapa, tukaingia location kama kawaida, tunafanya kazi kama jinsi unavyoona hapa.
Yeah.
Yeah.
Ulitathmini vipi utofauti wa Spy na madirector wengine ambao umewazoea before?
Yeah, kwa jinsi anavyoshuti, yeah, yupo tofauti na mashuta wengine, maana kila shuta na kazi yake, kila shuta na style zake. Ila sijaona kazi yake zaidi. Yaani sijaona ngoma yenyewe.
Oh yeah.
Nikishaipewa ngoma nikabidi nikague jinsi ilivyofanywa, ndio naona kweli ana nguvu kushinda mtu fulani, au yupo tofauti na mtu fulani, au yupo kiwango fulani kushinda watu fulani.
Yeah.
Yeah.
Labda kuna wale watu ambao walikuwa wanafikiria kwamba baada ya kumuona Spy labda kuna vitu ambavyo havikwenda vizuri kati yako na Sebastian au na Tolo. Kitu kama hicho unaweza ukakiclear vipi kwa mashabiki?
Hapana, wasijisi vibaya, mimi na Sebastian tuko fresh, mimi na Tolo tupo fresh. Yeah, tumemchukua Spy tu kwa sababu tumeona Tolo alisema yupo busy na kazi zingine. Sebastian hivyo hivyo atakuwa yupo busy na kazi zingine, ndio maana nimeona alivyoambiwa kuhusu kushuta akasema eti bado yupo na mizunguko yake. Kwa hiyo tukaona tumchukue Spy maana ni shooter naye yupo.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Okay. Kwa upande wa Spy pia tutarajie kazi nyingi kwenda kwa Spy au vipi?
Bro, tena wakikuwa kama hivi hao washuta wangu ambao nishawazoea, tena nitamchukua Spy. Maana naye ni shooter kama washuta wengine.
Yeah.
Ubaguzi ndo hapana yani.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa sababu Spy alikuwa amezoeleka kufanya kazi na upande wa pili, watu wakawa wanachukulia kama vile una bifu au Bana Ponga Family. Kuna ile kusema kwamba sisi director wetu ni huyu. Kitu kama hicho unaweza ukakiclear vipi pia?
So bro, kufuatana na jinsi watu wanavyojiweka au washuta wanavyojiweka au wanavyojiweka. Nikizoea kufanya interview na Alexander, so nimekuwa sasa mimi ni mtu wa TV Alexander, hapana.
Oh yeah.
Wewe Alexander ndo hako sana kwenye vipindi, yani hako sana kwenye vipindi vyangu, yupo sana kwenye matukio yangu. Kwa hiyo kwenye tukio fulani sasa hivi Alexander ameshafika, kachukua cha kwangu hicho. Sasa hivi Alexander shafika, kwa hiyo ndo yupo karibu sana na mimi.
Oh yeah.
Kwa hiyo sitopenda nichukue cha mbali, cha karibu kipo yani, siwezi kufanya hivyo brother.
Oh yeah.
Yeah. Kwa hiyo ndo nikafanya mpango kuna wale wa karibu wangu wote sasa hivi hapo busy. Sipanje tukafanye kazi na ndio tukafanya kazi kama kawaida.
Okay.
Yeah.
Lakini katika utendaji kazi wa Spy, I mean ile tabia ya kuwa location. Unaona kuna utofauti gani na madirector wengine? Huko ndo ambako nataka nielekee.
Bro, mimi kwa upande wangu nilikuwa nasikia, yani mimi nilikuwa nasikia Spy tu waga anakujaga anaweka kamera hapo king.
Ubunifu idea na kadhalika.
Mnaanza kujiongoza huko, ndio jinsi nilikuwa nasikia.
Ulikuwa nasikia?
Yeah, kwa watu. Eti Spy anakujaga tu anaweka kamera hapo, mnaanza jiongoza wenyewe.
Oh yeah.
Nikapiga kazi ya kwanza nilifanya na Obio, yani nilifanya location kubwa kubwa, lakini sikuzikuta mule, nikasema ah, jamaa kaninyongea. Ya niseme unafiki kabisa, niliongea vibaya pale. Nikafanya location sijui kazi nyingine gani ile kule ya Feko, akaniletea yule mwanafunzi wake akanishoot.
Afya kwa mada.
Nikaona jamaa labda ananidharau.
Eh.
Nikafanya kazi nyingine kule ya uzazi kule, akaniletea mwanafunzi wake akanishoot. Nikaona labda ananidharau kwa upande mwingine. Kwa hiyo nikakuwa ah, labda ndio jinsi alivyo. Kwa hiyo lakini hapa mbona amesimama kama yeye. Yaani kitu ambacho kwa namfikiria hajafanya hivyo, alikuwa tofauti sana.
Okay.
Maana alipanga ideas yani zilizoeleweka na wimbo na mpaka yani naona jinsi kitu ambacho anachokipanga na kitu ambacho kwa anafikiria yupo humo humo yani.
Yeah.
Yeah.
Okay. Poa poa. Labda kuna chochote ambacho unaweza ukataka kushare na mashabiki na kuclear kuhusiana na kazi zako.
Ah, mimi nitawaambia tu mimi ndo Follow Bugatti, Kapulu Matete, Kiboko Big Daddy, sio from Bana Ponga. Siku hizi naitwa Bubu. Okay, nitawaambia tu wazidi hapo kusubscribe, like, comment na kushare Alexander TV pamoja na True Music au Bana Ponga kwa ujumla. Isitoshe video yetu ya SMS hicho soon tu inaachia na ikijifungua kaeni tu mkao wa kula kwa ajili ya kushare kazi zangu, kucomment pale na kunisaidia vitu vingine. Bila nyinyi mimi siendi. Yeah.
Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tulipiga story na Follow Bugatti Kapulu Matete, CEO wa Bana Ponga Family. Kama kawa leo wapo location na wanashuti kazi mpya SMCLHO. Official audio tayari iko out, ilikuwa out tokea Jumapili. So unaweza ukatembelea kwenye channel yao ya True Music kwa ajili ya kupata kazi ile pale. Tuko na Pichen behind the camera, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.